Tunawezaje kuendelea kuacha Abdul na Mafele wawe Watanzania wenzetu na Samia na Kikwete na Paul Makonda? Tunawezaje kuendelea kuongozwa, kuuawa na hawa watu wananchi? Inawezekana vipi? Hao hao polisi ambao Mafele anashirikiana nao kuteka watu na kuua. Akikushtukia kidogo na kuua. Akikushtukia kidogo wanakufungulia kesi. Wanasema huyu alijifanya polisi. Unavuliwa mkanda, unaswekwa ndani. Ni polisi. Kwa hiyo nyemba polisi mnaoshirikiana na Mafele kuua watu na kuteka. Mafele hamko salama na nyie. Hamko salama pia. Ni dakika mbili anageuzia ubao. Yaani hana msalii mtume. Na Mafele yuko matakoni mwa Abdul masaa 24. Hata Abdul akimwambia ramba lolo, mkae mnajua Mafele analamba lolo la Abdul. Abdul analamba kon ya Mafele. Wanafilana, nimepata taarifa. Wanachukua hoteli wawili, wanaenda wawili, wanachezeana huko nyuma matako, wanafilana, wanakojoreana. Unasikia kwamba Li Abdul nikojole huko kojosto nje. Hilo lima nani Li Abdul. Limafele nakuja nakuja. Tena likigeuzwa lingine. Vipi tena vipi? Nakuja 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 baby nakuja. Ingiza yote baby. Anashindiliwa Mafele kama ana akili nzuri. Abduli, acheni tabia za kufilana. Yaani nyie muue watu, mfilane, mteke watu. Jamani, taifa la design gani hilo? Acheni tabia zenu za kiboya. Na nitakupigilia pale pale ambapo panakuuma wewe Abdul. Kumara mama yako. Mimi ndo RACHEL DANGWA. Haya, pasua simu. Haya, nichomoe kwenye simu. Unasema natamani kunichomoa kwenye simu, nichomoe kwenye simu. Unatamani kungekuwa na gharama yoyote kulipwa ili mtu namchukua kwenye simu na mchomoa. Unasema kwamba unaweza. Hiyo haiwezekani. Wewe tulia upate makavu yako. Makavu yako ni huo ujangili wako, uuaji, uibaji pesa za serikali. Mafisadi wakubwa na mama yako. Na huyo wanu dadako malaya mbovu. Ni changudoa mbovu kaenda kuzaa nje ya ndoa, malaya mtoto wa kwanza. We mtoto wa kwanza jua huyo mamako wanu ni changudoa mbovu kazaa na mwanaume nje. Babako sio huyo. Msemaji si wa serikali, msenge baridi na yeye asiyedinda. Ndo mimi nichomoeni kumanyoko. Hamna cha kunifanya, mnakuja Japani kuja na wasubiri. Airport ile pale. Hampiti kumanina. Enda taifa langu zaidi ninavyojipenda mimi. Ninapenda taifa langu kuliko ninavyojipenda mimi. Ambacho ninaongea tena. Samia, nakuita Samia ni jina lako, usilikatae malaya. Usilikatae. Malaya mbovu, usilikatae. Samia, niko matakoni mwako hapo. Niko nyuma yako hapo. Niko mbele yako hapo. Wewe Abdul, unakasirika sana nikimtaja Samia mamako, unakasirika ambako unataka kujinyonga. Ukifa wewe una hasara gani? Au Samia akifa na hasara gani? Au Wanu akifa na hasara gani sisi? Nyesi ni mavi tu ya asubuhi. Mmeua watu wangapi? Na bado wewe ulivyo una aibu, unateka kila siku. Yaani mtandaoni tu mtu akisema simtaki Samia unateka. Simtaki Samia. Kwa nini utake asifiwe mama yako? Yaani akinya barabarani, oh jamani, mama mavi huyo. Mama Kilanza, mama malaya mbwa. We mwenyewe mtoto wake Abdul umemtomba mamako mzazi. Hivi nakuwaje wewe unamtomba mamako? Una akili kweli timamu? Mtaendesha taifa gani? Hatuwataki kumara mama yenu mbwa nyie. Abdul, unasema ukinikamata sina ni wa vipi? Utakufa wewe. Abdul, nakwambia utakufa wewe. Nitabaki kumara mama yako. Samia, Unajitaka. Unajitaka. Acha urais haraka sana. Hicho kiti unawania muhula mwingine haitakiwi. Miaka 5 ni ambaye angetakiwa kuwepo Rais John Pombe Magufuli. Umemuua ukachukua hicho kiti. Sawa, alikuwa miaka 5. Ukamuua wewe Paul Makonda, Kikwete, mmeshirikiana. Rostam, mmemaliza baba wa watu. Ndani ya miaka 5 mmemaliza. Umechukua miaka 5 mingine hiyo hicho kiti. Kwa hiyo miaka 5 kujisha miaka 5 ni miaka 10. Haukutakiwa kugombea tena miaka mingine 5 ambayo ukijumlisha inakuwa miaka 15. Kikwete usifanye sisi mambumbu kwamba kwa nini Samia yeye asigombee miaka mingine 5. Mmemuua Magufuli na hicho ndicho ulikuwa unataka. Mtupeleke msebo msebo, tufanye mnavyotaka, mtugaragaze mbele nyuma kama vile vitumbua au mandazi, mnatugeuza, mnatubinua, mtafanyaje? Watoto wa sasa hivi sisi si watoto wa miaka 70, tutawapa kuma nyoko zenu, tutawapa mbwa kabisa nyie, kuma la bibi yenu tutawapa kwa mujibu wa sheria. Watanzania, hiyo familia imetumaliza Tanzania. Tunadai haki zetu. Tarehe 29 kinaeleweka. Kitu ambacho ningeweza kumwambia Samia, kama unajipenda bado unataka kula ugali ukasogeza miaka mbele, achia kiti cha urais. Wewe ni haramu. Wewe ni haramu. Tena sio haramu kidogo, wewe ni haramu. Wewe na Abdul Mafere, Paul Makonda, Kikwete na familia zake, nyewe wote na familia zenu ni haramu katika taifa letu. Tanzania, tunawezaje kuendelea kuacha Abdul na Mafere wawe Watanzania wenzetu na Samia na Kikwete na Paul Makonda? Tunawezaje kuendelea kuongozwa, kuuawa na hawa watu wananchi? Inawezekana vipi? Hao hao polisi ambao Mafere anashirikiana nao kuteka watu na kuua. Akikushtukia kidogo anakuua. Akikushtukia kidogo wanakufungulia kesi. Wanasema huyu alijifanya polisi. Unavuliwa mkanda, unaswekwa ndani. Ni polisi. Kwa hiyo nyemba polisi mnaoshirikiana na Mafere kuua watu na kuteka. Mafere hamko salama na nyie. Hamko salama pia. Ni dakika 2.